Mimi naitwa Simeon Minyiri, ni mkazi wa mtaa wa Jiwe Kuu na takriban miaka 15 sasa. Lakini napenda kushuhudia mambo makuu ambayo Yesu amenitendea toka nimefika kwenye madhabahu ya uzima na amani. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 11. Nilifika hapa nikiwa na matatizo lukuki. Nilikuwa na mambo mengi mno, mpaka Waswahili wanasema nilikuwa na wenge kweli kweli. Lakini wakati baba ananiombea hapa, alielekeza alama ya kuonyesha kwenye mguu wangu wa kushoto. Akaniambia una tatizo kwenye mguu huu. Akanipa zoezi, hebu nyanyua mguu wa kushoto. Nadhani nilishindwa hapa. Aliniambia fanya hivi, nilishindwa. Lakini huo mguu ulikuwa unaniuma sana toka nikiwa na miaka 17. Chanzo ilikuwa ni mchezaji wa mpira. Mimi nilikuwa nacheza mpira sana sana tu, na nilikuwa nikikupigia shuti kama sio golikipa sawa sawa utalia. Wakati nikiwa sekondari, nadhani mashindano hayo tulienda mpaka Zanzibar. Fika kule walikuja timu mbalimbali kutaka kunichukua, lakini tatizo ilikuwa ni mguu. Nikicheza kidogo tu nafanyiwa sabu kwa sababu nilikuwa siwezi. Alinipenda sana, lakini kilichokuwa kinakwamisha mguu. Kwa hiyo niliendelea na nikaenda mpaka Rukwa, nikawa nachezesha kama referee. Pia nilishindwa kukimbia uwanjani kama referee, nilikuwa siwezi, mguu huu unasumbua sana. Kwa hiyo nimeishi maisha hayo mpaka nilipokuja kwenye madhabahu ya uzima na amani. Wakati juzi tulikuwa kwenye kongamano, tulipokuwa tunaomba siku ya Jumapili, nilipata mshtuko mkubwa sana. Mshtuko ulianzia mguuni huko, lakini ulipanda mpaka kwenye mkono wa kulia. Wakati baba anaendelea na huduma hapa, nilinyanyuka nikamwangukia mama kuhani, nikamwambia najisikia mkono kama unataka kuchomoka.
Wakati tunavunja nguvu za majini.
Wakati tunavunja nguvu za majini, nilimwangukia hapo. Nadhani watu wengi hawakuona tukio, lakini ilikuwa ni tukio kubwa sana, kali sana kwangu. Sikuwahi kupata maumivu ya staili ile. Ni maumivu makali sana. Hata tulipokuwa tulipelekwa jandoni sikupata maumivu kama ya siku ile. Ni kwa sababu ya utu uzima tu, lakini hata mama nilipokuwa nimemshikilia na yeye akanishikilia, nilihisi kama nataka kudondoka, akaniombea. Baadaye akasema nenda, tatizo utakuwa litaisha. Nilirudi nikakaa pale bila amani, lakini baadaye nilipokuwa natembea nikasikia tena mshtuko mkali sana. Baada ya hapo najisikia niko huru na mwili wangu uko salama kabisa.
Na sasa unaweza kuinua mguu.
Sio kuinua, kama kuna mtu anaweza kukimbia, hebu twende Kitangiri turudi hapa kama hataniweza. Nateseka kabisa. Huu mguu sasa umepona.
Amen.
Huu mguu ulikuwa unanipa shida sana. Huu mguu ulikuwa unasababisha hata tukiongea ukiuma napata hasira kali sana. Kwa hiyo kwa sasa nashukuru Yesu wa madhabahu ya uzima na amani kwamba sasa naweza kutembea na hata huu mguu nikasimama kwa kuegemea. Nilikuwa siwezi. Kwa hiyo nashukuru sana kwa uponyaji huu. Asanteni.
Amen.